Basi yani natanuka, ule uke unazidi kuwa mkubwa, unazidi kuwa mpana, yani ukawa mpana, naweza sema sijui naweza kulinganisha na mdomo wa ndoo, nasema vile ulivyo. Mimi mwenyewe najiona kwamba nimetanuka. Sasa yani hapo nikaa nampigia mchungaji, sasa sina cha kuongea, mi nalia, yani nalia tu, yani nalia. Akaniambia, Mariamu unalia nini? Basi tuombe kwanza. Mi simjibu chochote, ni mimi nalia,
Na hakuna maumivu, labda unasikia maumivu
yani ni ule mwasho
yanatanuka.
nikijikuna na vinatanuka, nikijikuna ni sasa pale nilikuwa sijavaa chupi, maana nilikuwa natoka kuoga, kwa hivyo nilikuwa nimejifunga tu kitenge, umeona. Basi mchungaji akaniambia tuomba tuombe, yeye akawa ananiombea, maana hata mimi nilikuwa nalia tu. Akaomba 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 akaomba. Sasa katika yale maombi yale, mimi kile kilio kinashuka, kazidi kushuka, ni kama yale maombi yalikuwa nani yananitia nguvu, nikawa nimepunguza kulia. Akawa ananiambia, haya sasa Mariamu, kuna nini? Nikamwambia mchungaji, yani uke wangu sio uke tena, sijui nafanyaje. Sasa mimi nikamwambia hivi, mimi naweza kukaa na mwanaume kama kweli uke wangu umekaa hivi? Nafanyaje sasa mimi inakuwaje hivyo? Akaniambia usiogope, tuombe tena. Akaa anaomba anaomba na simu hapo, yaani aliomba karibia lisaa sijui mawili sijui pale pale. Nikaambia mchungaji kidogo kidogo, sasa hivi najisikia vizuri, lakini si kwamba eti umerudi, hapana, najisikia vizuri mi mwenyewe kiakili, yani najisikia kidogo vizuri. Akaniambia sawa. Nikaambia mchungaji najisikia kulala mimi, acha kwanza nilale, alafu nikishaamka ndo nitajua kwamba nafanya nini. Sasa hapo nilikuwa nimempigia mchungaji na nilimwandikia message, nikamwambia mchungaji, mimi siwezi tena, bora nijiue. Hivyo ndivyo nilivyomwambia mchungaji.
Fikia kilele kabisa.
Yaani nilifikia, yaani nikawa siwezi tena. Basi ukweli nilifika mwisho, nilimwandikia meseji, yani nahisi kwamba hata mchungaji mwenyewe alilia, maana nilimwambia hakuna mtu yoyote anayejua hii siri isipokuwa ni wewe tu na Mungu tunayemwamini. Kwa hivyo mimi acha tu nijiue, maana sioni tena umuhimu wa kuwa duniani kama mimi nitakuwa hivi. Yote nimevumilia tangia mtoto, nimepitia changamoto kubwa, lakini hii siwezi tena kuvumilia, bora nijiue. Akiniambia hapana, Mariam, tuombe, hiyo roho ni mbaya, usiwaze hivyo, tuombe. Basi tukarudi tena kwenye maombi. Basi baada ya kumaliza maombi nikamwambia ngoja nilale. Nikaniambia wewe pumzika, mimi sitakupigia, ukishtuka tu ni dipu, maana mimi nilikuwa na dipu tu. Nikamwambia basi sawa. Kweli nililala, nilishikwa na usingizi. Nakumbuka ilikuwa mida sijui ya saa 2 ile, nilikuja niliamka saa 7:30. Kuja kuamka saa 7:30 nimeloa, yani nitasema jasho, yani nimeloana mwili wote, natoka jasho. Nikashtuka hivi, akili zangu zinanijia hivi, mimi nilikuwa nimechanuka huku chini, hebu ngoja nijiangalie. Kuangalia nikawa nimerudi sawa. Basi nilifurahi, nikamrudia mchungaji, nikamjibu, akapiga. Akaniambia una nini, ndio umeamka? Nikamwambia ndio, tuombe kwanza afu ndio nikwambie. Basi akaniambia sawa, funga macho, imani yako we nani hiyo iweke kwa Mungu wako, mimi nakuombea. Akaomba akaomba. Baada ya hapo ndio nikamwambia mchungaji, mimi sehemu zangu za siri zimerudi, zimekaa sawa. Akaniambia kweli, hebu jiangalie tena, usije ukawa yani ni malolo unayaona.
Nikamwambia mimi najiona kabisa mchungaji niko sawa, yani mpaka tu natamani kumwambia basi nikupigie picha nikutumie. Ila kweli kwamba nilikuwa siwezi kufanya hivyo, lakini akili zangu naambia kwamba basi huyu wewe nimpigie picha tena hata aamini mimi ninachokiamini. Je, ninavyojiona ndio hivyo atakavyoona yeye? Lakini nikahisi kwamba kile kitu kwamba sio kitu sahihi, kwamba kumpigia mchungaji sehemu zangu za siri nimtumie, kaona kwamba sio kitu sahihi, lakini mimi ni ile furaha ninayoona kwamba nimerudi sawa. Sasa ile furaha yangu nilikuwa nataka nishare na yeye, kwa sababu yeye ndio mtu aliosimama na mimi na hakuna mtu yote anayejua. Yaani hata kama ni saa 7 za usiku, saa 8 nikimpigia tunaingia kwenye maombi. Umeona? Sasa natamani kwamba kushare na yeye furaha, lakini nikaja nikagundua kwamba sio kitu sahihi kumtumia mchungaji maumbile yangu. Akaniambia hapana, hapana Mariamu, sio kapiga picha. Wewe mimi nakuombea tu, mradi wewe unaona unajiona kwamba uko sawa basi upo sawa. Nikamwambia ndio nipo sawa. Basi ndio nikananio, akaniambiaje basi fanya bidii, wewe unafanyaje, unakuja kanisani. Sasa mradi Mungu kaufanyaje, au majaribu yote ushayapita hivyo, inabidi uwe unakuja kanisani. Nikamwambia sawa. Sasa vile nilivyolala, ila kesho yake jioni yake nikaingia zangu kazini, maana nilikuwa naingia night natoka asubuhi. Kutoka ile asubuhi kukaja kwa kasa, kuna gari inakuja mpaka kazini, gari nyeusi. Umeona? Yule kaka ambaye tulikutana naye posta akaniambia kwamba nipande ile gari, aka sasa anakuja mpaka kazini.
Physical kabisa, ni kimwili unamuona, sio ndoto.
Yaani live live sasa hii ni live. Umeona? Lakini sasa mimi namkumbuka kwa sababu kule nilimuona kitaswira, hapa namuona live. Basi anakuja pale kazini, ila uzuri yeye hakuwa anatumia ile force. Yaani alikuwa anatumia kwa kunisawishi. Umeona? Mariamu, unatembea kwa miguu, wewe hutaki magari mazuri, panda kwenye gari yangu nikwambie kitu nini, yani hivyo vitu, yani ananibembeleza. Umeona? Sababu labda nimetoka, yani anakuja na paki gari kando. Yaani mimi nikishatoka tu getini kwamba labda anatembea naye anakuja polepole na gari yake. Yaani tunaweza tukawa tunatembea yuko ndani ya gari na mimi natembea kwa miguu, lakini tunazungumza. Ina maana anatembea, anaendesha ile gari kulingana na ule mwendo wangu ninaotembea. Basi ikasa ndio hivyo, kila ukienda kazini unakutana naye, ukienda kazini unakutana naye.
Ukiwa nakusemesha huwa
Mimi sitaki kabisa. Umeona? Lakini ni kwamba maneno yake yalikuwa ni matamu sana. Yaani ule ujasiri wa kukataa hata sijui niliutoa wapi. Ilikuwa ni yani anaongea vizuri, ni mzuri, yako mwenyewe ni mzuri, ananukia, ana gari zuri. Yaani kiufupi ni mzuri kwa sababu sikumuona alivyoshuka, ila kwamba alikuwa anashusha kile kioo hadi chini kwamba tuonane uso kwa uso, tulikuwa tunazungumza. Kwa hivyo na mimi nilikuwa namwangalia, lakini nahisi kwamba ni yale maombi ya afu yenyewe ni mzuri, ananukia, ana gari nzuri. Ukweli yani kwa mwanamke yoyote nahisi kwamba angependa hayo maisha, afu mtu yani anafight anakufuata mpaka kazini. Lakini sasa mimi nikaa sasa hapo, yani simwamini mtu yoyote. Umeona? Afu yule mtu kumbuka, nilimuona kama kule nilikoenda posta ndo nilimuona huku. Sijui kama huyu ni mtu mwema, maana kwenye taswira yake sijamuona kwamba labda na kitu kibaya, ila kwamba alikuwa ananishawishi kwamba nipande tu ile gari tuzungumze, na ni kwamba nikipanda ile gari kwamba tunaenda wapi, hapo nilikuwepo sijui. Sasa sijui kwamba yeye nilikuwa ni mmojawapo, kwamba zile changamoto ninazopitia labda yeye ndo aje kwa kutumia kitu cha kunibembeleza, sijui. Sasa nikaa siamini mtu yoyote. Yule kaka akawa ananibembeleza tu hivyo, mimi nikaa nakataa, anakuja kazini mimi nakataa. Hivyo nikaa maisha yangu yako hivyo. Lakini sasa nikaa nimekazana yale maombi, japo sikuwa nakuja kanisani, lakini sasa yale maombi tukaa tunaomba. Mchungaji kuniombea, ndo sasa akaniambiaje, Mariamu njoo kanisani. Nikamwambia sawa, nitakuja kanisani. Basi ikaa hiyo siku nikaa nimejipanga kwamba nakuja kanisani. Nikaja kanisani, wakanipokea vizuri, wakaniombea kweli, tukaomba tukaomba. Akaja akaniambia mchungaji, kuna ubatizo ambao inabidi nikubatize, basi Ati hivyo vitu uepukane navyo, maana we ni Mariam. Sasa hivi tukutafutie jina lingine la Kikristo, labda tuhamishe imani yako, hivyo vitu vitashindwa kukufata. Basi mimi nikakubali, nikaja hapa nikafanyiwa ubatizo kanisani. Nilipofanyiwa ubatizo, lakini hivyo vitu bado vipo, vikaa vinanifuata, ila sasa ni kwamba havina nguvu ile sana, yani kama mwanzo. Umeona? Sasa nilivyokazana na maombi, nikaa sasa nasikia sauti inaniambia kwamba nirudishe ile simu. Umeona? Ile simu niliyokuwa natumia, wananiambia ile simu ni ya kwao. Sasa na ile simu nimenunuliwa na yule baba mtoto wangu. Sasa inakuwaje nasikia sauti inaniambia nirudishe hii simu, na hii simu nikirudisha nairudishaje na nipeleka wapi? Je, nimpe yule mhusika alioninunulia au sasa nairudisha naipeleka wapi? Maana sauti ndio inaniambia kwamba nirudishe hiyo simu. Basi mimi nikamwambia mchungaji, nikamwambia mimi naomba nirudishe simu lakini sijui narudisha wapi. Akaniambia Jumapili njoo kanisani tuombe, tukemee, kama ni hiyo simu wachukue. Kama unaona ni ya kwao wachukue. Ndio mchungaji, kwani hiyo simu umeipata pataje? Mimi nikamwambia, simu imefaa kununuliwa. Nimetoa kama surprise. Umeona? Lakini sasa sijajua kwamba sauti inaniambia nirudishe simu, nirudishe simu wapi? Basi tulipofanya yale mambo hiyo siku nimekuja hapa kanisani tukafanya maombi. Wakaniombea, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ile simu yani kama ilipigwa short. Si kwamba hauwezi kutumia, yani imekatika katika, imepasuka, lakini ni simu ambayo unatumia, ile imepasuka. Nikamwambia mchungaji, mchungaji akaniambia sasa hilo pigo lilikuwa linakufuata wewe, sasa limeishia kwenye simu. Wewe cha kufanya kazana na maombi. Basi nikaa naendelea kuja kanisani. Kanisani hivyo hivyo nikipata nauli nakuja. Sasa nilikuwa nafanya kisirisiri, yule baba mtoto wangu simwambii chochote. Lakini hatimaye kuja huku kanisani sasa, maana ilikuwa kila Jumapili nampigia simu namwambia naenda zangu kanisani. Akaniambia unaenda kanisani? Sawa, hanikatazi. Naenda kanisani hivyo hivyo. Sina nauli ya kanisani, alikuwa ananipa, naenda kanisani. Lakini namuuliza kanisani wapi, namwambia naenda Chanika. Kwa hivyo Bagamoyo mpaka Chanika kule inabidi utoke usiku sana ili ukute ibada huko. Basi naamka saa 9 najiandaa nakuja huku nakuta ibada saa 4. Umeona? Mchungaji akaniambia kazana hivyo hivyo, kama sina nauli naambia mchungaji sina nauli. Akaniambia njoo tafuta, kopa nauli, tafuta kwa mtu yoyote nauli, ukija mimi nafanyaje? Nakurudishia. Hapo kumbuka sina rafiki, sina jirani, yani sina chochote, yani naishi peke yangu peke yangu. Umeona? Yani naishi mwenyewe mwenyewe, yani mwenyewe peke yangu. Sina yoyote. Nikaa namwambia mchungaji hali yangu unaijua, mimi sina yoyote wa kumuomba. Basi sometimes ananitumia, ananiambia chukua hiyo basi njoo kanisani. Sometimes ananitumia hela zinapotea kwenye simu. Yaani ananiambia kanitumia na mimi hela sijaziona kwenye simu. Ni kwamba tu ni nisije wapi, nisije kanisani. Basi nikaendelea hivyo hivyo na maombi hivyo hivyo. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja hapa nikaombewa. Na nakumbuka mchungaji alichangisha pesa. Kuchangisha zile pesa ni kwamba mimi nitoke Bagamoyo nihamie Chanika. Umeona? Basi lakini kwenye ile hali mimi sikufanyaje, sikuwa nakubali kwamba nihamie Chanika. Nikiwa na mchungaji hivi namwambia kwamba nahama Chanika, lakini nikiwa peke yangu najisemea kwamba mimi siwezi kuishi Chanika. Umeona? Mimi siwezi kuishi. Na hela zimechangwa na nyumba imetafutwa kwamba mimi nitoke wapi? Nitoke kule nije huku. Sasa mimi nikamwambiaje, basi nyinyi chukueni gari mje mnihamishe, nifuate huku mnihamishe. Sasa hapo ndo tulifanyaje? Tukawa tumepishana sasa hapo. Tukafanyaje? Tukakata mawasiliano. Lakini nakumbuka kuna siku moja nilikuwa nakuja kanisani, sasa nilikuja na mtoto wangu. Tukapanda gari mpaka Mbezi. Pale Mbezi nikawa nimemshika mkono, nikaa sijui ametaka nini namnunulia. Sasa kule kumnunulia kuja kugeuka hivi yule mtoto hayupo. Na alikuwa ni mtoto wangu wa umri sana miaka kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 5.
Saizi ana miaka 6. Basi kugeuka hivi ule mtoto sifanyeje, simuoni. Ikabidi sasa nianze kutafuta mtoto. Mimi nikaa nalia pale Mbezi, mtoto wangu, mtoto wangu, nalia, natafuta, naita kama chizi, mtoto wangu, nalia. Sasa pale wakati nalia, kuna gari ambayo imesimama. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, nilikuwa nakuja kanisani. Nilihangaika sana pale kumtafuta mtoto, lakini kwenye ile gari kulitokea mbaba akaniambia, mama unalia nini? Nikamwambia mtoto. Akaniambia mimi nakuona unahangaika mtoto, mtoto yuko wapi? Nikamuelekeza amevaa nguo gani, nikamuelekeza. Basi akaniambiaje, tuombe. Umeona, kumbe ile ilikuwa ni familia ilikuwa inaenda kanisani, walikuwa wanaenda zao kanisani. Basi akaniambia je, weka imani kwamba mtoto wako utampata mama, si ni sasa hivi tu? Nikamwambia ndio, ila simuoni. Sasa na zile changamoto unazozipata katika moyo wangu, nikasema hawa watu washanichukulia nini wa mtoto, sasa mimi naenda kusemaje na nitamuona kweli mtoto wangu? Nikasa natafuta. Yule mchungaji ikabidi asimame, akasema jamani, huyu mama amepotelewa na mtoto wake. Sasa yoyote atakayemuona huyo mtoto na kumleta hapa, mimi naahidi kumpa 50,000. Umeona? Yule mkaka, yule mbaba akaniambia, na wewe mama usilie, jikaze, njoo hapa kwenye gari, sisi tukae kwenye gari tukiwa tunaomba. Basi wale wapiga madebe nini watu mule wakaanza sasa kumtafuta mtoto, ila sasa nilionyesha picha vile jinsi alivyovaa yule mtoto alipatikana. Mimi nishukia tu mtoto kwamba ameletwa, mtoto kwamba fanyaje, amepatikana. Na yule baba akanipa namba ya simu na akampa yule aliyomleta mtoto hela, akamwambia chukua, kwa sababu niliahidi hela, chukua. Basi wakachukua hela, mimi nikapewa mtoto wangu, nikapewa namba ya simu, nikaja kanisani. Nakumbuka hiyo siku nilichelewa sana kufika kanisani kwa sababu hiyo changamoto niliyoipata njiani. Basi sasa kule kwamba kuhamia huku Chanika, lile swala lilifanyaje, lilishindikana. Ikabidi mimi tu niendelee kukaa kule kule. Hiyo siku nikampigia yule mkaka leo